Asante, tumerejea tena kwa wakati huu hapa, bado tupo viwanjani na kama kawaida yetu ndani ya viwanjani tunakuwa tunapata ugeni mbalimbali kuja kuzungumza masuala mbalimbali ya kijamii, pia kuwafahamisha fursa mbalimbali ambazo zinazotokea na kadhalika. Mimi ni Saidi Salim Msumi na wakati huu ni fahari na faraja kubwa sana kuwa na wageni wangu katika siku hapa leo kutokea Benki ya Taifa ya Biashara NBC, ambao pia ni wadhamini wakuu wa ligi kuu ya NBC msimu huu 2024-2025. Ukiona kwamba timu zinasafiri zinapata nini, mambo yote mazuri yapo NBC. Ni jambo la fahari sana kuungana na Yoabu Ndanzi katika siku hii hapa leo. Mambo vipi brother?
Mambo safi kabisa.
Tuko fresh kabisa.
Kabisa kabisa.
Najua hapa leo tutapata masuala ya elimu sana kutoka NBC eh?
Yeah, asante sana. Yeah.
Lakini pia tupo na Tiba Muhanga kutoka pia NBC chuo tawi la chuo kikuu Dar es Salaam. Mambo yanakwendaje?
Safi kabisa.
Tuko safi.
Poa kabisa.
Najua huu msimu wako wanafunzi
Ndiyo, ndo msimu wa wanafunzi huu.
wanafunzi vyuoni, mashuleni,
Mashuleni, yani vyuo vimefungua, kwa hiyo tunamkimbizana.
Hapa hakuna kulala tena, hii Disemba hakuna kulala.
Hakuna kulala. Hakuna kulala.
Sawa, tutazungumza masuala mbalimbali na miongoni mwa maswali ambayo tutazungumza nayo, tunajua katika sekta muhimu sana ni sekta ya elimu, lakini pia na elimu na yenyewe pia inawahusisha walimu. Kuna akaunti ya mwalimu akaunti ndani ya NBC. Watu wanapenda kujua ni tofauti, ni akaunti gani kwanza hii ya mwalimu akaunti?
Ndio. Akaunti ya mwalimu kwa mtu anayetusikiliza sasa hivi na kwako mtangazaji, ni akaunti ambayo Benki ya Taifa ya Biashara imeiweka kuwa mahususi kwa ajili ya kuwafikia walimu au mahitaji ya walimu walioko kuanzia kindergarten, nikimaanisha chekechea, walimu wa chekechea, lakini walimu wa primary, shule za msingi na walimu wa sekondari.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ni akaunti mahususi kwa ajili ya walimu, na akaunti hii inakuja na sifa mbalimbali au faida mbalimbali, lakini kwa ufupi mwalimu ana akaunti yake mahususi kabisa ambayo inapokea mishahara, inafanya transaction.
Ndio.
Kwa hiyo anataka kumtumia mtu pesa, anatoa miamala, akaunti yake ya mwalimu.
Akaunti yake mwalimu. Na ina utofauti gani na akaunti zingine?
Yes. Utofauti wa akaunti ya mwalimu na akaunti zingine ni kwenye faida ambazo akaunti ya mwalimu inakuwa nazo. Moja, haina makato yale ya kila mwezi, tunasema monthly charges, haina kabisa makato. Lakini pili, wakati mtu anaendelea kutumia akaunti hii, tunasema ina gharama ndogo sana wakati unatoa kwenye ATM, unatoa pesa kwenye ATM au unatoa kwenye kiganjani. Sasa hivi tuko katika kidigitali bana.
Yes.
Na katika kidigitali tunategemea mtu atatumia simu kutoa pesa zake. Kwa hiyo hatuna makato makubwa wakati anatoa, lakini pia anaweza kuingia ndani kwenye branches zetu kutoa, anapata faida hapo pia. Kwa hiyo kiujumla ni akaunti ambayo imekuwa designed kuendana na mazingira na mishahara na maisha, lifestyle ya walimu.
Maana hapo naweza kusema kwa nini mwalimu akaunti?
Kwa nini mwalimu wa akaunti? Well, ni swali zuri sana. Tunajua kabisa kwamba walimu wetu nao pia wana familia, wana watoto, lakini pia wana wenza wao kama ameoa au ameolewa. Kwa hiyo akaunti hii ukiangalia faida zake inaenda mpaka mwalimu atakapofika mahali amekwenda mapumzikoni au amepata changamoto ya kiafya, kuna vitu ambavyo tunampatia kutoka kwenye akaunti hii, ili mradi tu vigezo na masharti vyo vimezingatiwa. Amesha benki na sisi kuanzia miezi 6 kwenda juu. Kwa hiyo
Maana hicho kitu ndo watu wengi wanapaswa kukifahamu na kujua. Maana mtu anaweza akasema tu mimi ndo nimejiunga leo nafundisha.
alafu nataka faida zote leo.
Kumbe kuna vigezo vyake.
Kumbe kuna vigezo vyake kidogo.
Ndio.
Na niseme wazi kwamba akaunti ya mwalimu kwanza inampatia shilingi milioni 2 mwalimu kama amepata, tunaita fao la elimu, kama mwalimu amefariki, itapeleka kwa familia shilingi milioni 2 kwa mwaka wa kwanza, milioni 2 kwa mwaka wa pili na milioni 2 kwa mwaka wa tatu. Hii haitoki kwenye salio la mtu aliyefariki, hapana. Ni Benki ya Taifa ya Biashara inampatia mwalimu hiyo shilingi milioni 6 ili kama tunaita fao la elimu, kwa sababu tunaamini mwalimu ana watoto, kwa hiyo litaendelea kuwafaa wale watoto ambao walikuwa anawasomesha wa kwake. Lakini pili, in case kama mwalimu amepoteza mwenza, Tunatoa kifuta jasho kidogo, tunasema kitu cha kumfariji, nayo ni shilingi milioni 2 kwa mtu ambaye amesha benki, kwa mwalimu ambaye amesha benki na sisi kwa zaidi ya miezi 6. Lakini pia tunatoa amount pia ya shilingi milioni 2, wengine wanaita in case of permanent physical impairment, kwamba ukipata ulemavu wa kudumu, sasa imeshakuwa proven, imethibitishwa kwamba wewe huwezi kuendelea na kutoa huduma za elimu tena, na labda ndio mwisho tena wa profession yako au taaluma yako ya ualimu, basi pale utapewa pia shilingi milioni 2 kwa sababu ya changamoto yako hiyo ya kiafya.
Kudumu.
Tunajua vipato vya walimu wetu na ndio maana tumefikisha huduma katika mtindo kama huo.
Sawa.
Yes.
Huyo ni Yoabu Ndanzi akitupatia elimu nzuri sana machaguzi ya walimu na faida kwa walimu kwa ajili ya kutumia hii akaunti ya mwalimu ya NBC, Benki ya Taifa ya Biashara. Lakini pia ukiachana na walimu, kuna wanafunzi pia ambao wapo Benki ya Taifa ya Biashara haijawacha nyuma. Hivi tunaitazamaje akaunti ya NBC Students? Ni akaunti gani kwa mtu ambaye anatutazama kwa mara ya kwanza hivi sasa anatamani kuweza kusikia?
Okay, asante. Akaunti ya wanafunzi tunaita NBC Student Safe na ni mahususi kwa ajili ya wanafunzi na imetengenezwa kwa kuzingatia wanafunzi. Akaunti hii inamwezesha mwanafunzi kufungua akaunti, lakini ataweka pesa zake bure bila kukatwa yale makato ya mwisho wa mwezi.
Ndio.
Lakini pia hapo hapo atapofungua akaunti atapata kadi ya Visa, tunaita NBC Visa Debit Card. Hizi kadi tunafahamu wanafunzi wengi sasa hivi wako kidigitali, wanapenda kutumia mitandao kama vile Netflix, Spotify pamoja na Audioplay. Hizi kadi pia zinafanya hizo transaction. Lakini wanafunzi hawa wataweza kulipia bili za umeme, bili za maji, wataweza kulipia ving'amuzi, wataweza kulipia gharama zile bili za control number za serikalini, zote zikiwa ni free of charge. Lakini pia kwa kutumia kadi zetu za Visa za wanafunzi wataweza kupata punguzo la bei katika migahawa, supermarket, lakini pia maduka ambayo yameingia ushirika na NBC.
Okay.
Yes.
Na hapo hapo kwenye mwanafunzi tunamwangalia mwanafunzi gani?
Yes.
Kuna wanafunzi wa level ipi?
Okay. Wanafunzi tunaofungulia ni wanafunzi wote wa chuo pamoja na wanafunzi ambao wako A level.
Na okay.
Wote tunawafungulia. Kwa wale ambao ni wako chini ya miaka 18, basi kuna akaunti nyingine za watoto.
Na okay.
Lakini ambao tunaangalia sana sana ni wa A level pamoja na wanafunzi ambao wako chuo
Na hapa tuweke wazi, A level ni wale watu ambao wako form 5 na form 6.
na form 6. Yes.
Tayari miaka 18 and above.
Yes. Yes.
Yes, na mwitikio upoje mpaka hivi sasa?
Mwitikio ni mkubwa na kutokana na sasa hivi dunia inavyoenda, wanafunzi wamekuwa kidogo na uelewa, lakini pia Benki ya Biashara tunatoa elimu kwa wanafunzi kwa ajili ya kuwapa zile discipline za kutumia hela. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri kusema kweli, wanafunzi wanafungua akaunti, vyuo vinavyofunguliwa huwa tunaruhusiwa na vyuo pia kuweka matenti kwa ajili ya kutangaza biashara zetu. So tunapata wanafunzi kupitia namna hiyo.
Na mwanafunzi akitaka kuja kujisajili, viambatanisho gani anapaswa kuwa navyo?
Okay. Okay, mwanafunzi anapaswa kuwa na kitambulisho cha NIDA au namba ya NIDA, au anaweza akawa na kitambulisho cha mkazi cha Zanzibari, lakini pia anaweza akawa na pasi ya kusafiria, leseni ya udereva au kitambulisho cha mpiga kura. Lakini kama mwanafunzi atakosa hivyo vyote, basi anaweza akaja na ile student introduction letter au barua ya utambulisho kutoka shule au kutoka kwenye chuo husika. Zote hizo tunafungulia account.
Na, okay. Kwa hiyo baada ya hapo kwamba shughuli yake inakuwa tayari kishajisajili na
Imeisha. Hapo hapo atafungua account ndani ya dakika 3, lakini atapata kadi yake ya Visa ambayo itamwezesha kutoa hela kupitia mawakala wetu wa NBC, kupitia kwenye ATM zetu, lakini pia kadi zetu zinatoa pia katika ATM za benki nyingine, lakini pia anaweza akatoa nje ya Tanzania kupitia ATM za nje ya nchi.
wow, kwamba hata mwanafunzi ambaye sio Mtanzania, ambaye labda anatoka Kenya, anatoka Uganda, wapi, akiwa anarudi nyumbani, ametoka kusoma, anapata hii faida.
Yes. Anaweza akapata hiyo faida.
Sawa, tumalizie kwa walimu. Tunajua kwamba walimu mwezi wa 12 ndio huo Januari pale kuna zile picha zinazo trend mara nyingi, mkono unakaa hivi kama ada hajaleta mwanafunzi hapa,
Yes. Kwamba lipa ada hapa.
lipa ada.
Yes.
Wito kwa walimu hivi sasa wanaotutazama ni upi, Yoabu?
Wito kwa walimu lakini pia na jamii nzima. Kama una dada, una kaka, una baba, una mama ambaye ni mwalimu, lakini pia labda wewe ni mmiliki wa shule, unataka kujua akaunti ipi wafungulie walimu wako katika kuwalipa mishahara, basi akaunti ya mwalimu ndio akaunti sahihi. Na mwezi huu wa 12 of course bado tuko kwenye kampeni yetu ya Shinda Mechi Zako ambayo inaonyesha, inampa mwalimu of course fursa ya kushinda mpaka gari aina ya BMW X1.
Ala.
Lakini pia chini ya hapo mwalimu anapoendelea kukuza akaunti yake anaweza pia kujishindia kupata jiko la gesi lenye pleti 4, pia ina oven na anaweza pia kupata pressure cooker.
Okay.
Kwa hiyo na fursa hizi zote tumeziweka, zawadi hizi tunapoelekea kumaliza mwaka, mwalimu ajishindie hizo. Lakini pia mwalimu mwingine anaweza akajiuliza, mimi ni mwalimu wa private, mwingine akasema mimi ni wa serikalini, mwingine akasema mimi labda niko kwenye nafanya field, nafanya vitu vyangu binafsi, lakini nina ofa huduma za elimu. Tutakachokihitaji kutoka kwako ni kitambulisho cha NIDA either au leseni au kitambulisho cha mkazi wa Zanzibar kwa mfano kama uko Zanzibar, lakini pia na kitambulisho chako cha ualimu kuonyesha kwamba wewe unafanya kazi ya ualimu, kwa sababu product hii ya walimu inawahusu walimu, na ndio maana nimetaja faida kede kede.
Ualimu.
Kwa hiyo mimi niseme walimu wenzangu popote tulipo, basi tuchangamkie fursa. Na unatupataje? Tembelea kwenye matawi yetu ya NBC au pia kwa wakala. Ukifika pale waambie nataka kufungua akaunti ya mwalimu, kwa sababu pia tuna special rates kwa ajili ya walimu ili tuweze kumpatia faida vizuri mwalimu. Kwa hiyo we tembelea kwa mawakala wetu kwenye branches zetu, au ukiona umetukosa hapo piga simu namba 0800, naomba nirudie 0800 71 11 77. Narudia 0800 71 11 77.
Sawa. Shukrani sana Yoabu Ndanzi pamoja na Tiba Muhanga kujumuika nasi katika siku hii hapa leo na kuwapatia elimu wa Tanzania kuhusiana na masuala mazima ya kutumia mifumo rasmi zaidi ambayo inatoa fursa kwa ajili ya Watanzania kuweza kujiunga na akaunti hizi, akaunti ya mwalimu pamoja na akaunti ya mwanafunzi ambayo ni student.
Yes. Akaunti ya mwanafunzi, yes.
Kwako kwa kumalizia hapa, wanafunzi ndo fursa hii mwezi wa 12, semester bado changa.
Okay, kwenye kampeni yetu ya Shinda Mechi Zako kwenye akaunti ya wanafunzi, mwanafunzi anaweza akajishindia laptop mpya, lakini pia kuna zawadi ya fedha taslimu mpaka milioni 1.
Ndio. Ala.
Kwa hiyo wachangamkie fursa.
Kumbe kuna pesa ya taslim tena na hausemi.
Yes.
Sawa jamani, mimi nawashukuruni sana kuweza kujumuika nasi katika siku hii hapa ya leo. Salamu, hongereni pia kwa kuweza kuinogesha ligi yetu, imekuwa tu hatari sana sana.
Asante sana.
Sawa, shukrani sana.